Habari zenu? Nzuri. Maraba, mimi kwa jina naitwa Sophie. Mwaka juzi nilikuwa hapa kwenu na pia nilitembelea hili darasa pia kwa upande wa nyuma, nimetembelea vyoo vyenu na pia nikaona kama nyie hamna maji shuleni na pia hamna vyoo na pia madawati. Sasa tunataka kuangalia hali halisia vile nyie huwa mnakaa darasani. Hallo dames en heren, deze is klas 4. Die kinderen die zitten zo als jullie hebben gezien. Die kinderen die zitten echt krap uit. Er zitten meer kinderen in stoel en ook heel veel kinderen in klas. Die kinderen die hebben echt stoel nodig voor school. Die hebben ook water nodig en de wc nodig. En deze zijn de kinderen hoe die zitten eruit op deze school. Die hebben echt jullie hulp nodig.
Kwa jina naitwa Petra Manyisie Mnyanya. Nasoma darasa la saba, shule ya msingi Nkangamo, mkoa wa Songwe, wilaya ya Momba. Vyoo vyetu vya wavulana vilikwisha tayari kubomoka. Vilipobomoka vyoo vyetu vya wavulana, wakachukua vyoo vya wasichana wakatupatia choo kimoja cha wasichana, tukaendelea kukitumia. Na hapa shuleni kwetu tunasumbuka sana maji. Tunaomba watu wa Ubelgiji waliokuja kututembelea leo watusaidie vyoo pamoja na maji.
Jina naitwa Yasinta Abduli Shaibu, nasoma katika shule ya msingi Nkangamo, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe. Sisi tuna changamoto hapa ya vyoo, tunaomba msaada. Choo kimoja kwa wasichana hakitoshi, wanafunzi ni wengi sana na pia wavulana ni wengi. Kwa hiyo ukikuta wanafunzi wanatoka kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanaingia humu, unakuwa msongamano mkubwa, wengine wanakanyagana, wengine ndio hivyo wanajisaidia nje.
Mimi kwa majina naitwa Vitas Alinaswe Siame, ni mzaliwa wa kijiji cha Nkangamo. Nipende kuwashukuru watu wa Ubelgiji angalau kwa kututazama kwa jicho la pekee sana, wakiungana na Watanzania ambao siwezi nikawaacha mbali. Ubelgiji pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, ni kwamba kilio lazima uanze kulia mwenyewe ndio usaidiwe na mtu mwingine kulia, kwa sababu kakuona unalia, ndio maana na yeye kashawishika alie. Ninawaomba Watanzania wenzangu, kwa sababu tumeshikwa mkono na watu wa Ubelgiji hususani kwa ajili ya kutuunga mkono kwa ajili ya shule yetu walioitembelea, wakakuta kuna upungufu wa vitu vingi, kuanzia choo.
Kama mnavyoona, vyoo ni hivi viwili. Hapa kuna choo cha kiume na hapa kuna choo cha kike. Watoto hawana maji kabisa, yani hawana maji kabisa shuleni. Ya, unaweza kuimagine mtoto wa kike ama mtoto wa kiume ameingia chooni ambapo hamna maji. Msaada mkubwa tunahitaji hapa ni kisima na choo cha maji kama nilivyoeleza. Dames en heren, er zitten meer dan 300 kinderen hier. We hebben wc nodig voor de jongen en wc voor de meisjes. Nimekuja kutembelea hii shule ya Nkangamo kwa sababu nilishakuja hapa mwaka 2020 na ndio sababu nimekuja tena, na hali halisi ya shule hii ni choo, choo na maji, choo na kisima cha maji. Moet ik even Nederlands praten? Deze zijn de wc die kinderen gebruiken. Dit is een jonge wc en daar zit een dame wc. En de wc's zijn echt te klein en de kinderen zijn te veel. Dat is why die hebben alleen maar wc nodig. Wc en water. Als jullie kan zien, de wc is zo, die ziet zo uit. En de kinderen zijn meer dan 300 kinderen. Die hebben echt wc nodig. Dhima ya kunileta katika hii shule ama kusaidia msaada Tanzania ni kwamba nimeona kuna shule ambazo hazina uwezo wa kujisaidia na kuna watu ambao wanaweza kusaidia shule ama watoto kama hao. Mimi nimefungua ngoo kwa ajili ya kusaidia watoto wa Tanzania, watu wazee Tanzania na wagonjwa Tanzania.
Shule ya kwanza kuisaidia Tanzania ni shule hii ambayo tunayotaka kuisaidia. Ni mimi pia nilisoma katika hali ya chini sana. Shule yangu ilikuwa mazingira sio rafiki. Shule yangu ilikuwa ni ya chini sana, na mimi nimezaliwa nikiwa msichana yani maskini sana. Sisi hatujawahi kuwa tajiri. Tulizaliwa tukiwa maskini. Nimesoma nikiwa maskini, lakini nilikuwa nasema wakati nikiwa mkubwa sitaki umaskini. Na kwa sababu Mungu amenisaidia mimi nikaenda katika level nyingine, siwezi kusahau mahali watoto wanaposomea ama vile watoto wanavyosoma. Na miaka yangu yote nimekuwa nikisaidia watu wasiojiweza.
Mwalimu Michael Alfred, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nkangamo. Shule yetu ina changamoto japo serikali inajitahidi. Tumeona jitihada za mama yetu Samia akifanya mengi, lakini pale ambapo jamii inajitokeza kuendelea kumuunga Mama Samia mkono, tunashukuru kama ambavyo tumepata huyu mwanamama ambaye ametutembelea hapa, tunashukuru kwamba naye anaungana na Mama Samia katika kuendelea kupunguza changamoto, ikiwezekana kuzimaliza kabisa. Tunazo changamoto kwenye miundombinu ya vyoo, kwa maana kwamba kwa idadi ya wanafunzi ambao tuko nao, wanafunzi kama 1152, kwa maana ya wasichana, wavulana 557 na wasichana 509. Ukiangalia kwa kiwiano, ilipaswa tuwe na matundu ya vyoo kwa wavulana kama 22, kwa sababu wavulana 25 wanapaswa kushare tundu moja la vyoo la choo. Lakini matundu ambayo tunayo matundu 10, matano kwa wavulana na matano kwa wasichana. Wasichana walipaswa wawe na matundu 25 kulingana na idadi yao, lakini tunayo matano. Kwa hiyo utaona bado tuna mapungufu. Kwa hiyo wanapotokea wadau kama hawa hatuwezi kuwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.